Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rrahmani rrahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'in, amma ba'd. Mtazamaji wetu wa chaneli yako unaipenda na kuifuatilia kila siku, chaneli ya Tawalani Online TV, elimu bila malipo. Nikuombe kwanza, kabla sijakuletea mada ya leo, wewe mshauri rafiki, jamaa na ndugu waweze kusubscribe chaneli hii, kwa sababu tutatoa elimu hii kama tulivyosema, elimu bila malipo. Maanake tutatoa elimu nyingi sana sana sana. Tutakupa vitu ambavyo ima unavijua basi unaongezea, au huvijui basi ili upate maarifa makubwa sana. Chaneli yako leo inarudia somo la ajaib wa gharaib asrari al-Quran, na tunazungumzia yale maajabu na mambo mageni yapatikanayo katika siri za Qur'ani al-Karim. Ndugu yangu mtazamaji, kwa kweli Qur'ani al-Karim ina mambo makubwa sana, na lau ingelikuwa jamii yote ya Kiislamu inafahamu kabisa yaliyo ndani ya Qur'an na tukaweza kuitumia Qur'an, kwa kweli Qur'an ingelikuwa yani ni suluhisho letu kubwa sana. Lakini ima kwa kutofahamu au kutoamini au kutoitilia umuhimu sana, ndio maana unakuta tunapata majanga makubwa, na hali ya kuwa kitabu tunacho, kitabu ambacho mmoja katika wanaochuoni anasema Allahu akbar, inna dina Muhammadin wa kitabihi aqwa wa aqwa muqila, la tudhkar kutubu sawalifi indahu talaa albadru fa atfi alqindila. Kitabu ambacho kina siri kubwa sana. Inawezekanaje ukawa unayo Qur'ani al-Karim lakini bado unasumbuliwa na majini, eti unasumbuliwa na uchawi, eti unasumbuliwa na stress, hali ya kuwa Qur'ani al-Karim unayo? Mimi nataka nikupe siri kidogo ambayo ukifanya hiyo, matatizo mengi yanayokusibu ya kazi, ya kiofisi, ya cheo na mambo mengine mengi ambayo wewe unayataka uyapate, mimi nina imani kabisa ukitumia Qur'ani al-Karim, kitabu cha Allah hiki, ukikitumia na kujua siri zake zilizokuwepo ndani, mambo yanakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Leo tunaigusia harfu ya inakuwa ni harfu ya tatu, abjad. Lakini tukienda katika qaimatil hurufi alhijaia, tukienda katika alifu shamsia, tunasema alifu shamsia ni ile alif b t th jim, unaipata ni harfi ya tano. Harfi hii ya jim ni herufi ambayo ina siri kubwa sana kwa kweli. Ukiijua vizuri herufi hii, mambo yanakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Na hii herufi hii ndani ya Qur'ani al-Karim imebeba herufi, imebeba aya 14. Kuna aya ndani ya Qur'ani 14 kwa maelezo ya wanawachuoni imebebwa herufi aya hizo kwa kupitia harfu ya jim. Harfu ya kwanza katika kulia mwa Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema katika suratu Al-Maida, Suratul Maida hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya ya 97, anasema ja'ala Allahu al-Ka'ba al-Bayta al-Haram qiyama lin-nasi. Aya hii ya 97 katika Suratul Maida ndiyo aya ya kwanza ndani ya Qur'ani nzima iliyoanzwa na harfu ya jim, lakini aya ya mwisho ni aya inayopatikana katika Suratul Bayyina na ni aya ya 8. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema jazaohum inda rabbihim jannatu adni. Sasa angalia alaka iliyokuwepo kati ya ile jaala Allahu al-Kaaba na alaka iliyokuwepo katika aya inayosema jazaohum inda rabbihim jannatu adni. Hapo ndo utaona ni namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoweka siri na password ndani ya Qur'ani yake. Sasa wewe ambaye unaitwa Juma, unaitwa Jamali, unaitwa Juhaina, wewe mwenye herufi ya J au Jim, tunakuondoshea vipi matatizo yako? Kumbe tunakuondoshea kwa kupitia aya zilizoanzwa na jim. Sasa tunaweza tukatumia aya ambazo mwanzoni kuna jim au aya zote ambazo ndani yake kuna jim. Je, unajua aya zote ndani ya Qur'ani zilizokuwa na jim ni ngapi? Aya zilizokuwa ndani yake kuna jim ni aya 2287 ndani ya Qur'ani al-Karim. Aya 2287 ndani yake kuna jim.
Lakini kuna aya 3949 hizi harfu ya jimu haipo kabisa, na wale ambao ndani ya jina lake hakuna J tutatumia aya hizi ambazo ndani yake hakuna J, na zile ambazo ndani yake kuna jim tutatumia aya 2289 kwa ajili ya kuondosha matatizo yanayomsibu huyu mtu wetu hapa. Kikubwa lazima tuangalie jina lake, tuangalie na siku, tuangalie na tarehe aliyozaliwa, lakini pia tuangalie pia herufi ya J ipo katika jina lake, na kama ipo, je, itahusiana na tatizo gani? Na je, hilo tatizo analolitaka kutueleza, je, linaondoshwaje kwa kupitia Qur'anul Karim? Mimi nikwambie tu Qur'ani ni habari kubwa sana, lakini je, unajua ndani ya Qur'ani kuna aya ambayo inaitwa Ayatul Jim? Ni aya ambayo ndio imebeba jim na imebeba jimu kwa wingi kuliko aya nyingine zote. Aya yenyewe basi nikutajie tu kwamba ayatu allati tadhammanat akbar tikrar aljim, maanake aya ambayo imetaja jimu kwa wingi sana ni aya inapatikana katika Suratul Maida. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumeitaja Suratul Maida kwamba ndio aya iliyoanza na harfu ya jim pale aya ya 97, lakini tunarudi tena katika Suratul Maida, yani kwa maana meza, sura hii aya ya 6 ikituelezea mambo ya ibada. Subhanallah, ya ayyuhalladhina amanu idha kuntum ila swala faghsilu wujuhakum, aya inayotuelezea mambo ya ibada. Angalia aya hii, alafu nenda jazauhum inda rabbihim jannatu adn, alafu toka nenda kule jaala Allahu alkaaba albaita alharam qiyaman linnas. Angalia alaqati wanasaij wanasij iliyokuwepo ndani ya siri ya aya hizi. Wewe mwenye tatizo la kila aina ambalo linakusumbua, ambayo ndani ya jina lako kuna J, basi insha Allah kwa kupitia herufi hii na herufi hii na herufi iliyokuwa ndani ya jina lako na tarehe na siku uliozaliwa, na imani kabisa hayo matatizo yanakwenda kuisha. Namna gani ya kuweza kutumia? Lazima tutumie pia na dawa iliyokuwa jina lake inaitwa Jim, na dawa hiyo inaitwa Aljain. Kama unaijua dawa inaitwa Aljain ikiendana na herufi na aya zilizokuwepo zinazoanza na Jim, mambo yanakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Unaijua dawa inaitwa Aljain, basi insha Allah fuatana nasi katika channel yako ya TAWALAN Online TV ikuletee hiyo dawa inaitwa Aljain, sio Aljin, inaitwa Aljain. Dawa hiyo inatibu maradhi ya jini, maradhi ya kisukari, maradhi ya homa, maradhi ya uchawi na mengineyo mengi. Inaleta bahati, inakufanya unapata ngekewa, unapendwa na jamii yako. Aljain. Lazimiana na dawa hiyo inaitwa Aljain, inayoendana na harfu ya jim. Wabillahi tawfiq, wassalatu ala wassalamu ala man ittaba alhuda.